Mtendaji, hakiki kujua kama kweli wana tumbaku kwenye vyama vyao, kwamba kweli tumbaku ipo. Hilo hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni ninyi wote kuandika kwa maandishi ambayo itakuwa hapa ofisini kwamba mtalipa deni hili pale mtakapovuna nini tumbaku kwenye malipo yenu, mkatwe hela, wala nyie hamlipi, mkatwe juu kwa juu. Tunaelewana vizuri? Kwenye makato yale mtakayokatwa ya tumbaku, mkatwe na madeni haya ya 10% ya mkopo wenu, si ndio? Na waume zenu watasaini hizo barua, maana sije kufika mwisho, unajua pesa ina migogoro, watu wanaelewana, lakini ikifika kwenye hela ndipo mgogoro unapoanza. Sasa tutaki mgogoro na mtu. Mume wako naye atasaini nini hiyo barua, na barua hiyo sasa wewe, lakini mtendaji hasa wewe ndio mwenye majukumu haya, utaandika barua kupeleka vyama vyao vya msingi, ukiambatisha ile barua yao hawa ya commitment. Chama cha msingi wao kazi yao ni kuhakikisha kwamba wanapokuja kuwalipa hawa warejee barua tulioandika, wakati fedha moja kwa moja ziingie kwenye marejesho ya mkopo wao. Tumeelewana nyie mpaka hapo? Hii mnaandika kwa maandishi. Sasa atakaye kiuka mimi nampeleka mahakamani. Yaani ni mahakamani. Ehe, kwa hiyo atakaye kiuka ndio hapa tunakubaliana, ambaye atakiuka haya ajiandae kufikishwa mahakamani, sio kwa madai, hapana, ni kwa kosa la kujipatia fedha kwa njia za udanganyifu. Wale wote ambao mko kwenye tumbaku, mama wewe hauko kwenye tumbaku, wewe umeweka utaratibu wa kulipa, maka hii ina cover wengine hawa. Boda boda nishawatolea kwao maelekezo. Wewe wanane, wewe dai tangu mwaka 20 miezi 6 yote miaka 6 unalipe mpaka wanane. Kwa vyanzo gani? Nikumbushe deni shilingi ngapi? Mko wangapi? Mmeligawana? Mkiligawana kila mtu anapata shilingi ngapi? 280,000. Nyie kila mtu anashindwa kulipa 280,000. Sasa ni hivi, nawapeni mwezi mmoja, mimi sitoi muda mrefu. Ninyi ni mwezi huu, gawaneni hilo deni, kila mtu ajue kiasi chake anachotakiwa kulipa. Baada ya mwezi sisi tukapeleka mahakamani. Kikundi chenu nyie ni mahakamani, mmejipatia fedha kwa njia za udanganyifu. Mama, tuko pamoja? Kwa hiyo ninyi mna karibu kama milioni 270 na milioni 270 ni hela nyingi sana kwa kata hii, halafu mnakuja kutufanyia vitendo vya namna hii kweli eh? Diwani wenu sasa hivi ndio mwenyekiti wa halmashauri, mtamnyima hata sauti ya kuongea kutetea mikopo yenu. Ndio kama hivi sasa tukuta huko. Sisi tunakwenda, na mimi niwaambieni ukweli, kata zinazotusumbua tunaanza kuwapunguzia mikopo, kwa sababu inaonekana hamko serious. Tutawapa wale ambao wanalipa kwa wakati. Mtu anadaiwa mkopo tangu 2020. Mtu anachukua mkopo ni kijana, anavuka umri wa ujana, bado anadaiwa. Mzee unadaiwa mkopo uliokopa ukiwa kijana. Itawezekana wapi? Au tusikuchukulia hatua? Mimi nishatoa maelekezo, Mheshimiwa Diwani umesema utawafuatilia, lakini kinyume na kutekeleza kulipa mkopo ni mahakamani. Yaani mwisho wa siku ni kuishia wapi? Naona mama unaitikia vizuri kwa sababu unajiamini utalipa.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, jumla ya vikundi vilivyopata mikopo kata ya Lupa ni vikundi 23 ambavyo vimepatiwa kiasi cha shilingi milioni 221,500,000.
Vikundi vya vijana vilivyopata mikopo ni vikundi 10. Jumla ya fedha zilizopatiwa ni milioni 137. Vikundi vya wanawake ni vikundi 11 ambavyo vimepatiwa milioni 77,500,000. Vikundi vya walemavu vipo viwili ambavyo vimepatiwa kiasi cha mkopo milioni 7. Fedha zilizorejeshwa ni shilingi milioni 91,690,000, ambao mkopo wa vijana wameweza kurejesha milioni 34,059,000. Wanawake wameweza kurejesha milioni 54,781,000. Walemavu wameweza kurejesha milioni 2,850,000. Jumla ya fedha ya deni lililobaki ni shilingi milioni 129,810,000.
Kwa hiyo naombeni muendelee kuiunga serikali inavyodai madeni na yenyewe mnavyorudisha ndio hizo fedha zinaenda kwenye maendeleo. Kwa hiyo mimi natakia utekelezaji mwema. Mheshimiwa Lupa sasa hivi inang'aa. Tumeanza kufungua barabara na wananchi na wenyewe wamekubali, na bahati nzuri nilikaa kikao na wananchi wa Lupa ambao wafanyabiashara tukiwa na afisa maendeleo na mwenyekiti hapa, wamekubali kutuchangia milioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mama na mtoto. Kwa hiyo niwashukuru sana wana Lupa, wamenipokea vizuri.
Lakini kwa mzunguko wa milioni 50 nadhani ni mzunguko wa kutosha kabisa, ni mtaji wa kutosha, kwa maana kuzungusha kwenye uwakala milioni 50 ni mtaji wa kutosha. Hebu nendeni tuone kama mnaweza mkawa mfano mzuri kwa wengine, ili na wengine waweze, wanaweza wakaja kuwaiga ninyi, wakaingia kwenye hiyo, wakakopa wakaingia kwenye uwakala. Hakuna sema kuna eneo fulani ukikopa kwenda kufanya shughuli tunakukatalia. Hapana, ni wewe na mchanganuo wako wa biashara. Kama tunaona unashawishi, si ndio? Ukitushawishi kwa mchanganuo wako, sisi hatuna shida, sawa? Na kama kuna watu wana taaluma zao, kuna vitu wamesomea, lakini anataka kufanya kitu kwa mujibu wa taaluma yake, baada ya kwenda kutafuta ajira, aje akope. Wajikusanye vijana wa kikundi hicho waje wakope. Kwenye mzunguko wangu, Mheshimiwa Diwani, nimekwenda Sangambi, kuna vijana wameanzisha zahanati. Wao wamesoma taaluma yao ni upande wa afya, wamejikusanya, wameanzisha zahanati na tumekwenda tumekuta wanaendelea vizuri sana. Tunao wengine wana zahanati sasa hivi mbili, moja iko Chunya, nyingine iko Matundasi. Ukisoma marejesho yao, kwanza hawana shida, walikopa 80 wakarudisha. Sasa hivi tena wameona mkopo mwingine wanataka waurejeshe kabla ya muda, lakini wanasema wanataka kufungua kituo cha afya, lakini wana zahanati ambao wamejenga, hawakodi, wamejenga mwanzo mwisho. Mwaka jana tumezindua na Mwenge pale, lakini wametumia taaluma yao, wameajiri na wamejiajiri. Sasa hivi wana maisha mazuri. Unaona? Kwa hiyo tunao vijana humu wanalalamika, wanatembea na hizi bahasha, hakuna ajira. Ajira ni nini? Ajira ni kazi halali utakayoifanya, si ndio ajira yenyewe? Tuwaone hao, tuwaone vijana ambao wanasema sisi tunataka tukalime tumbaku, lakini wajipange vizuri, mtaji wa kuanzia tuwape, waingie kwenye kilimo, kwa sababu kilimo cha tumbaku kina utaratibu unaoratibiwa vizuri. Wanakuwa kwenye chama, kwa hiyo huku wamekopa, lakini huku tena wameshaingia kwenye chama cha msingi, wakiuza watarejesha. Kwani shida iko wapi? Mikopo ya kilimo, hata tunapokopa benki hawakwambii ulipe kila mwezi, unalipa kwa msimu. Kuna watu waliokopa kwa ajili ya kilimo nadhani wanafahamu. Sisi mradi tunaangalia ule mtiririko. Kwa hiyo fedha ikifika mwisho tutaipata. Tuwaone hao. Mnanielewa vizuri eh? Kwa hiyo ndugu zangu, tukiachilia mbali hawa wanaochefua chefua kwenye mikopo, Mheshimiwa Diwani, fedha zipo. Lakini fedha hizi kata kuipata hii fedha itategemea na juhudi za kata yenyewe kwa wale wakopaji wanavyokopa na wanavyorejesha. Kata ikitusumbua tunajua pale pana shida, tutapunguza, tutapeleka mara kwingine ambako kuna kata zingine zimeshafikisha zaidi ya milioni 200. Ni kata tu.
Zaidi ya 200 wanayo inazunguka humo kwao. Haya mambo hayatokei kila mahali. Tuna bahati nzuri kwamba tuna halmashauri na uwezo. Jumla ya fedha ambazo ziko huko tunazotoa sasa hivi tuna mzunguko, tunazungusha zaidi ya shilingi bilioni 3, bilioni 3 kwa ajili ya mikopo yenu. Sasa kama mnajitambua na fedha, tukisema bilioni 3 leo haibaki 3. Kila siku tunakusanya 10% tunapeleka, mwisho tafika bilioni 4, bilioni 5, lakini ni za kwenu. Hakuna mtu anayeweza kukopa kama hana sifa. Sifa ni za kwenu, sawa? Yaani hata mheshimiwa diwani anaweza kukopa, ninyi ndio wanufaika. Sasa jitahidini mjenge uaminifu. Kuna vijana huko upande wa kiwanja wamekopa maguta kwenda wanarejesha vizuri sana. Wengine walishakopa wamemaliza mkopo wao wa kwanza, wamekopa wa pili, na yale maguta wamewakodisha watu wengine, wanaendelea na wamewapa mkataba, baada ya mwaka wakachukua hayo maguta, wenyewe wanachukua mapya. Maisha yanaendelea. Sasa mambo ni kuona mbali, tusikalie kulalamika na kujifungia kwenye boksi, lakini hamtaenda popote, niwaambieni wana Matwiga, kama hamna utaratibu wa kurejesha mikopo.
Kama jamii na kama wananchi, ili kuto kujiingiza kwenye changamoto ambazo kimsingi hazipaswi kuwa hivi, ni vizuri tunapotoa fedha kuna nyaraka inayokutambulisha siku hii umetoa fedha kiasi gani kwa ajili ya nini, na kama unapunguza deni ikakuelekeza umepunguza hiki, umebakiza hiki, unakuwa na kitu ambacho unakwenda unakitunza, hiki kitatusaidia. Na nadhani inakuwa ni mapungufu ya pande zote mbili, kwamba wana wakopaji lakini hata mpokeaji, basi ni changamoto kubwa sana. Na nadhani hii mkuu, ni vizuri na sisi kama tunaosimama kuangalia shughuli zinavyokwenda tutoe ushauri wa kiutendaji kwamba pande zote, sisi walipaji, usikubali tunatoa fedha nyingi, hata huyu unayempa bado sura yake ndo mnakutana kwenye ofisi, hufahamu, unampa fedha na unaondoka unarudi, na yeye bila kujua kwamba kuna hiki kitu ni muhimu zaidi anapokea, hafu tunakutana na changamoto za namna kitu ambacho ufumbuzi wake utakuwa ni mgumu. Nitaka nianze kwa kutoa ushauri, tusikubali kutoa fedha bila utaratibu. Maana hiyo fedha mpaka umeipata mmepita milolongo mingi sana, kwa hata kuilipa tuilipe kwa utaratibu mzuri. Lakini niseme kwamba kama alivyosema mkuu, tunayapokea haya, na wakati mwingine sasa tunapoyapokea namna hii tunaanza kujifunza na kujipanga zaidi, kwa sababu tumeingia sio muda mrefu sana. Kwa vitu vingi unaanza kujifunza kwamba vitu vinakwenda kwa sura hii inakuwaje, lakini tuhakikishe kwamba yatakuwa yametendeka kwa upungufu huo kwa wakati huu. Lakini huko tunakokwenda, naamini tunatoa elimu kwa wao sasa kama walipaji tuwe tunajua, lakini na sisi kama upande wa viongozi na watumishi wa serikali tutasimamia sana taratibu za kifedha kuhakikisha kwamba hatuingii kwenye migogoro isiyo ya lazima. Kama hujalipa ionekane hujalipa, na kama umelipa utaratibu uainishe kwamba wewe umelipa kiasi fulani, aidha umemaliza.
Lakini nataka kuwasihi wakina mama wenzangu pamoja na watoto wangu kwamba nadhani mkuu wa wilaya amekuja kwa faida. Hii elimu aliyoitoa hebu tuifuatilie pamoja na wengine wote waliokuja kutoa hii elimu, tukawe tunatoa fedha kwa utaratibu ili tusiumie, kwa sababu hajaja kwa vita, ila amekuja kutuelimisha kwamba jamani, fanyeni hivi, kwa sababu hata yeye asipofuatilia anaonekana kama yuko kinyume. Kwa hiyo tuyazingatie haya, hata nyie mliochukua mikopo kuweni makini na hivi vikundi ili muendelee kukopesheka.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kikundi cha Umoja wa Vijana Matwiga kilianzishwa mwaka 2025 kikiwa na wajumbe 15 ambao ni Me ni 13 na K ni wawili. Mpaka sasa kuna Me 11 na K wawili, jumla 13. Malengo ya kikundi: kulipa deni la mkopo kwa 100% kabla ya muda uliopangwa na serikali. Fedha tulizokopa mpaka mwisho wa mwaka kuzifanya ziendelee kubaki mikononi mwetu. Kutoa huduma za kifedha ndani ya jamii.
Kuwa na shamba la kikundi, kufanya biashara ya nafaka. Kikundi kinatarajia ifikapo mwaka 2027 kuwa na wajumbe wasiopungua 30. Na mwisho, kutoa msaada kwa makundi maalum kwa kile kidogo tulichonacho. Mafanikio. Tumefanikiwa kupata mkopo kwa asilimia 98 ambao tuliomba mkopo wa milioni 60 tukapata milioni 50. Mbili, kikundi kimefanikiwa kukarabati ofisi ya wakala cash point yenye thamani ya shilingi milioni 3,600,000 kwa fedha zetu za kikundi. Tatu, kikundi kimefanikiwa kutoa ajira kwa vijana wawili, mmoja mwenye diploma ya uhasibu na wa pili elimu ya kidato cha 4 ambaye anasaidizana na huyu bwana. Nne, tumefanikiwa kukamilisha ujenzi wa choo cha walimu katika shule ya msingi Matwiga chenye matundu matatu kilichogharimu shilingi milioni 3,700,000 kwa fedha za kikundi. Tano, kikundi kimefanikiwa kununua printer ya shule ya msingi Matwiga yenye thamani ya shilingi milioni 1 kupitia kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Chunya. Sita, kikundi kimefanikiwa kuinua kiuchumi kwa wanakikundi mmoja mmoja.
Kwa hiyo ni vijana wanaojiweza, kwanza ni wakulima wakubwa. Kama inatokea hata dharura wakalazimishwa kulipa kwa mwaka mmoja, uwezo wanao. Kwa hiyo tuna uhakika nao, wanajitambua, lakini hata mienendo yao ni mizuri.
Endelea kutufuatilia kupitia YouTube ambako tuna